Mambo vipi? Hope mpo vizuri na mnaendelea kufanya vyema vyema kwenye chochote ambacho mnafanya popote pale ambapo mnapatikana. Sasa hizi nimesogea na kuwapasha kuhusiana na kile ambacho miezi kadhaa hapo nyuma na actually mwaka jana kwenye miezi ya mwisho mwisho ya mwaka jana kilitrendi sana baada ya mtoto wa Zari the Boss Lady kijana wake Raphael kuenda live kisha kujitangaza kama gay, yani mtu ambaye anajihusisha na masuala mazima ya mapenzi ya jinsia moja. Kile kitu ilienda viral sana na watu wengi walizungumza kauli tofauti tofauti ambazo zilikuwa gumzo kwenye mitandao ya kijamii, na one thing for sure, Mange alizungumza sana kuhusiana na kile kitu na ikapelekea kuibuka kwa ugomvi mzito sana baina yake yeye na Zari the Boss Lady. Zari alichefukwa akaongea mengi akidai kijana wake sio gay. Ameamua kusema hivyo kwa sababu wamama wamekuwa wakimDM sana na kumtaka kimapenzi, wengine wakimwomba pesa. So katika kujidefend ikabidi aseme yeye ni gay ili wasimsumbue. But kwa sasa Zari the Boss Lady ameweza kushare picha mbalimbali za Raphael akiwa na girlfriend wake, na yote ni katika kujaribu kuprove kwamba mtoto wake sio gay kama ambavyo watu waliendelea kuamini kwa social media. As you see, ameposti kupitia Snapchat yake na kisha akasema God bless you guys, akawapa makopakopa kama yote, yani anamwombea heri kijana wake Raphael, yeye na girlfriend wake, na akatagi kabisa akaunti zao akisema ni Leila Sono pamoja na The Kid Rafi. Sasa hiki kitu kimekuwa gumzo na watu wengi wameshindwa kukubali kile ambacho amekisema Zari the Boss Lady. Wengi wakadai anajaribu kufunika kombe ili kijana wake Raphael asionekane ni gay, but in reality kijana ni gay. Comment zimekuwa nyingi sana na imebidi nizilete hizo comment hapa ili kwa pamoja tuzichanganue, alafu mwisho wa siku pia wewe ambaye unanitizama kwa kunifuatilia hapa unipe maoni yako kuhusiana na hizi comment za waja. Kuna shabiki amesema no, sio kwamba huyu kijana ana girlfriend tu, he has a boyfriend too. Sasa huyu anasema sio kwamba mtoto wa Zari the Boss Lady ana girlfriend tu ambaye ni huyo Leila Sono, lakini pia ana uhakika kwamba kijana huyu anaye boyfriend tu. Wengine wanasema ni bisexual kijana, kwa hiyo anaweza akawa anafanya vyote na ni gumzo sana watu wanalizungumza. Sasa kuna huyo anasema sisi bado hatutaki kulazimishwa, tumegoma kuamini kwa kulazimishwa. Sasa huyo anasema hata Zari ajaribu vipi kuapprove kwamba ana girlfriend kijana wake, lakini ukweli utabaki pale pale kwamba kijana pia anajihusisha na mapenzi ya jinsia moja. So kuna kitu ambacho anakiita bisexual, mtu anakuwa anaweza kufanya both things, yaani anaweza akafanya mapenzi ya jinsia moja, lakini pia akafanya mapenzi ya jinsia mbili tofauti. So wengi wanadai kama kweli kijana wa Zari the Boss Lady ana mapenzi na huyo girlfriend wake Leila, lakini pia lazima atakuwa anajihusisha na mapenzi ya jinsia moja, kwa sababu sio kawaida kwa mtu kujihusisha na mapenzi ya aina moja alafu mwisho wa siku akaja kujitangaza public kwamba yeye anajihusisha from nowhere tu. Because wakati akiongea hayo Zari kumhusu kijana wake kumtetea, kwa upande mwingine pia kijana alitoa a different story kuhusiana na kile ambacho alikifanya. Akasema yeye alikuwa anafanya kwa ajili ya kumsaidia rafiki yake on how to come out, kwa sababu ni mtu ambaye anajihusisha na vitendo hivyo. Sasa ilileta mkanganyiko, watu wakadai maelezo ya Zari na maelezo ya kijana wake yamepishana. Obvious, kuna vitu ambavyo havipo sawa kabisa na kuna mengi ambayo hayapo sawa. Na nakumbuka kwa kipindi hiko Mange Kimambi alimchana Zari akamwambia anapaswa kuwa proud kwa sababu kijana wake kawa free.
Kaamua ku come out na hivi sio vitu vya kumcheka mtu na nini na nini, lakini in short alipaniki sana. That's why pia amekuwa na kinyongo kikubwa sana Zari the Boss Lady kwenda kwa Mange. Ndio maana juzi kati alipopata chance ya kumbasti Mange alimbasti vibaya mno, akamwambia watoto wamemshinda kulea na amewatelekeza, saizi wanatoa sifa credit kwa watu wengine na vitu kama hizo. Of course mambo yalishakuwa mengi sana na likaibuka bifu zito sana baina ya wawili hawa ambalo limekuwa gumzo always. Sasa watu kwa sasa wamegoma kukubali kwamba kijana wa Zari Pinto, sorry, I mean Raphael, cause kijana wake wa kwanza anaitwa Pinto, wa pili ndo huyu Raphael ambaye amekuwa akipata sana skendo ya yeye kujihusisha na mapenzi ya jinsia moja, na hiyo ilikuwa ni baada ya yeye mwenyewe kwa mdomo wake ku come out na kuzungumza kwa uwazi kwamba ni mtu ambaye anajihusisha na hivyo vitu. Sasa vilivyokwenda viral, alikanusha mwenyewe na akadai alikuwa anamsaidia rafiki yake on how ya yeye rafiki yake atakuja public na kujieleza. Wakati huo huo Zari kwa upande wake akasema kijana wake amefanya hivyo kwa ajili ya kuepuka pressure ya watu ambao wamekuwa wakimDM kumtaka kimapenzi na kumuomba fedha. So ni kitu ambacho kilitrendi sana kipindi hiko, kikapelekea stori nyingi sana kuibuka kwenye mitandao ya kijamii, lakini anyway kilishapita. Kwa sasa kinachotrendi ni vile ambavyo Zari anajaribu kulipromoti penzi la kijana wake na huyu binti ambaye anaitwa Leila Sono ambaye ni binti huko South Africa, na so watu wanaongea kinomanoma na wengi wanasema analazimisha tu, lakini pia anahangaika. Kuna huyu hapa amesema analazimisha huyu in that age bado anahangaika kutafuta upande mzuri. Huyu msichana ni wale magirlfriend wa mashoga wanaokwenda wote shopping. Sasa huyu anatoa comment kinamna hiyo. Kuna huyu anasema hiyo tunaijua ya kukodisha madem. Huyu anasema anajua kabisa Zari kamkodi huyo mrembo ili kuprove kwamba kijana wake sio gay. So maoni ni mengi sana, nimekusomea baadhi tu. Sasa nataka wewe ambaye unanifuatilia hapo unambie kwa upande wako, ni kweli unahisi kijana wa Zari ni mtu ambaye yupo straight ama ndo kweli bisexual ama ni completely gay? Fanya kunambia hapo kwenye box la maoni. As you know, mimi napendelea kusikia maoni yako, lakini pia natumia fursa hii kukukumbusha wewe ambaye unanifuatilia endlessly, endelea kubaki hapo hapo, subscribe, like, comment, lakini pia usiache kushare kwa sababu unajua kabisa ukifanya hivyo ndo kitu pekee ambacho mimi kwa upande wangu nitakwambia umetisha sana tu. Kwa hiyo machache nikikuaga sio mbaya, hebu tufanye kukutana next time. Usisahau tu na kupenda sana na kuthamini sana, japokuwa kwa sasa sina lolote lile la.